Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anakabiliwa na shinikizo kubwa la kidiplomasia na kisiasa kutoka katika mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa kufuatia hatua ya Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU kutoa azimio rasmi dhidi ya serikali yake. Wakizungumza kupitia taarifa rasmi iliyotolewa kutoa makao makuu ya jumuiya hiyo, mwenyekiti mtendaji wa Umoja wa Mataifa wa Demokrasia IDU alieleza kuwa utawala wa kiongozi huyo mkuu wa nchi unapaswa kuchukua hatua za haraka za kusitisha mbinyo wa kisiasa na kurejesha misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Azimio hilo la kimataifa limekuja kufuatia kuendelea kuzuiliwa gerezani kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema Tundu Antiphas Lissu, pamoja na matukio ya ghasia na madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Taasisi hiyo ya kimataifa ilibainisha kuwa serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan inamzuia mwenyekiti huyo wa Chadema ambaye pia ni makamu mwenyekiti mtendaji wa Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU Tundu Antiphas Lissu kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi minne kufuatia kukamatwa kwake tarehe 9 mwezi Aprili mwaka wa 2025 huku akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Taarifa ya Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU ilisisitiza kuwa mazingira ya kifungo cha upweke katika gereza la Ukonga lililopo jijini Dar es Salaam yanasababisha hali ya afya wa kiongozi huyo wa upinzani kudorora kwa kiasi kikubwa. Umoja huo umeituma serikali ya kiongozi huyo wa awamu ya sita kwa kutumia muhimili wa mahakama kama chombo cha kisasa na kisiasa dhidi ya viongozi wa vyama vya upinzani, jambo ambalo lilielezwa kuwa linadhoofisha utawala wa sheria na mfumo wa utoaji haki nchini Tanzania. Mbali na kuzuiliwa kwa viongozi hao wa vyama vya upinzani, azimio hilo lilimtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuruhusu uchunguzi huru wa kimataifa ulioongozwa na Umoja wa Mataifa UN pamoja na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC kufuatilia vifo na mauaji ya raia yaliyotokea wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka wa 2025. Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU ulitaka serikali ya kiongozi huyo wa nchi kumwachilia huru mara moja bila masharti yoyote mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na viongozi wote wa kisiasa, huku ukitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuizingatia serikali hiyo na kuiwekea vikwazo vya kiuchumi na vikwazo vya usafiri kwa viongozi na maafisa wote wa serikali wanaohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu. Shinikizo hili dhidi ya utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan limeongezeka zaidi baada ya Jumuiya ya Madola kumpa masharti mazito kiongozi huyo kuhusiana na usimamizi wa haki za binadamu na mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania. Katika taarifa yake rasmi, Jumuiya ya Madola ilimtaka mkuu huyo wa nchi kuhakikisha kuwa serikali yake inarejesha mara moja misingi ya demokrasia, utawala wa sheria na kuheshimu mikataba yote ya kimataifa ambayo nchi ya Tanzania imesaini. Taasisi hiyo ya Jumuiya ya Madola imeweka masharti kwamba serikali ya kiongozi huyo lazima iruhusu tume huru za kimataifa kukagua hali ya magereza na kutoa fursa ya uchunguzi wa wazi kuhusu matukio yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ikionya kuwa kutotekelezwa kwa masharti hayo kutasababisha nchi ya Tanzania kukabiliwa na hatua za kusimamishwa uwanachama na kusitishwa kwa misaada yote ya maendeleo mara moja.
Nalo bunge la Ulaya limeingilia kati swala hilo kwa kutoa msimamo kali dhidi ya serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufuatia kuzorota kwa mazingira ya kisiasa nchini. Bunge la Ulaya lilipitisha azimio linalotaka kusitishwa mara moja kwa msaada wote wa kifedha na programu za maendeleo zinazofadhiliwa na Umoja wa Ulaya nchini Tanzania hadi hapo serikali ya kiongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan itakapoachilia mwenyekiti wa Chadema Tundu Antiphas Lissu na mahabusu wote wa kisiasa. Mabalozi na wabunge wa bunge la Ulaya walieleza kuwa serikali ya kiongozi huyo mkuu inakiuka misingi mikuu ya mkataba wa ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na nchi za Afrika, Karibiani na Pasifiki na kuliingiza tume la Ulaya kuandaa orodha ya viongozi wa serikali ya Samia ili wawekewe vikwazo binafsi vinavyojumuisha kuzuiliwa kwa mali zao zilizoko katika nchi za Ulaya na kuzuiliwa kuingia katika eneo la Schengen. Seneti ya Marekani nayo imechukua hatua za kisheria na za kidiplomasia kwa kutoa taarifa rasmi inayolaani mwenendo wa utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya wapinzani wa kisiasa na taasisi za kiutawala nchini Tanzania. Maseneta kutoka vyama vyote vikubwa nchini Marekani wamewasilisha mswada maalum unaoitaka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kufanya tathmini ya kina kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na matumizi ya mfumo wa mahakama kukandamiza demokrasia nchini Tanzania. Seneti hiyo ya Marekani ilisisitiza kuwa serikali ya kiongozi huyo wa awamu ya sita lazima iwajibishwe kwa kuzuilia fursa za kisiasa, huku mswada huo ukipendekeza kuzuia visa za usafiri kwa viongozi wakuu wa serikali hiyo, maafisa wa mahakama na makamanda wa polisi wanaohusika na ukamataji wa raia kinyume cha sheria. Hatua hizi za pamoja kutoka Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU, Jumuiya ya Madola, Bunge la Ulaya na Seneti ya Marekani vinaiweka serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mtihani mkubwa kidiplomasia na kisiasa. Mashirika mengine ya kimataifa kama Amnesty International na Kituo cha Haki na Haki za Binadamu LHRC nayo yameendelea kutoa ripoti zinazounga mkono maazimio hayo, vikibainisha kuwa utawala wa kiongozi huyo wa nchi unapaswa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Viongozi wa ngazi ya juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiwemo wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho, wameendelea kufanya mikutano na mabalozi wa nchi za kigeni waliopo jijini Dar es Salaam ili kuwasilisha ushahidi wa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mabalozi hao walithibitisha kupokea nyaraka hizo na kuahidi kuziwasilisha katika serikali zao kwa ajili ya kuchungua na kuchukua hatua zaidi za kidiplomasia. Mtazamo wa jumuiya ya kimataifa unadhihirisha kuwa serikali ya kiongozi huyo mkuu wa nchi italazimika kufanya maamuzi magumu ya kisiasa na kisheria ili kuondoa vikwazo na shinikizo la kidiplomasia inayozidi kuongezeka dhidi ya nchi ya Tanzania. Ushahidi uliowasilishwa na viongozi wa chama cha upinzani cha Chadema kwa mabalozi hao wa nchi za kigeni jijini Dar es Salaam ulijumuisha taarifa za kina kuhusu mfumo wa kisheria unaotumiwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendeleza vifungo vya muda mrefu bila usikilizwaji wa haraka wa kesi. Taarifa hizo zimeonyesha kuwa kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na kuzuiliwa kwake katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam kumeanzia wimbi jipya la ukaguzi wa kimataifa kuhusu utendaji wa taasisi za usalama na idara ya utoaji haki nchini Tanzania. Hatua hiyo imefanya uwepo wa shinikizo la kidiplomasia kutoka kwa washirika wa kimataifa kuwa kipaumbele kikubwa kinachoikabili serikali ya kiongozi huyo. Masharti yaliyotolewa na Bunge la Ulaya, Seneti ya Marekani na Jumuiya ya Madola yanaguza moja kwa moja maeneo muhimu ya ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo kati ya serikali ya Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu na nchi za Magharibi. Kuzuazua kwa programu za msaada wa kifedha na tishio la kuzuia visa vya usafiri na kuzuia mali za maafisa wa serikali kunaleta athari za moja kwa moja kwenye utekelezaji wa miradi ya kimkakati nchini Tanzania. Tathmini inayofanywa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pamoja na Tume ya Ulaya inaendelea kuweka msisitizo kwenye uwajibikaji wa viongozi waliopo madarakani na utekelezaji wa misingi ya demokrasia kabla ya kurejeshwa kwa mahusiano ya kawaida ya kidiplomasia.